Hello everyone, welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Leo nawaandalia lasagna na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na mozzarella cheese, tuko na nyama yetu ya kima, tuko na maziwa kikombe kimoja, tuko na tomato fresh, tuko na mafuta, tuko na unga, tuko na vitunguu maji, vitunguu thomo, tuko na dania na tangawizi na spices, tuko na beef masala, tuko na garam masala, tuko na black pepper, tuko na mixed spices, bila kusahau na chumvi. Tayari tumeshabandika sufuria yetu kama unavyoiona kwenye jiko, tumelishaliwashia moto. Tunatia mafuta yetu kiasi. Tunaacha mafuta yetu yapate moto kama mnavyoona. Yakishapata moto, tuanze kukaanga rosti letu la kima, alafu tutaonesha na vingine vitakavyofuata. Mafuta yetu tayari yameshapata moto kama mnavyoona. Sasa hivi tunatia vitunguu vyetu maji. Tumevikata into cubes kama mnavyoona. Tunakoroga. Tunaviacha vitunguu vitokote na mafuta kiasi, vigeuke golden brown, lakini sio sana. Vinaendelea kutokota kama mnavyoona. Ni mapishi rahisi. Lasagna watu wengi wanapenda. Ndio leo nimeamua niwapikie lasagna ili tupate kujifundisha kwa sote. Tayari kama mnavyoona vitunguu vyetu vimeshaanza kugeuka rangi. Hatuviachi vigeuke rangi sana. Sasa hivi kama mnavyoona tayari vishageuka rangi. Tunatia thomu yetu, tunatia na tangawizi yetu tulioigrate, tunaikoroga. Unavikoroga, unahakikisha vinachanganyikana na mafuta. Smell yummy. Kama mnavyoviona vinaendelea kutokota. Tunatia nyama yetu ya kima. Tunatia nyama yetu ya kima kama mnavyoiona, tunaikoroga. Tunaiachilia itokote kidogo ipate kugeuka rangi nyama, yaani ikauke maji ya kwanza, kisha tutatia ingredients nyingine. Tayari nyama yetu kama mnavyoiona imeshaiva. Tunatia chumvi vijiko viwili vidogo. Tunatia na tomato zetu fresh tulizozikata udogo udogo. Tunazichanganya, tunazichanganya zichanganyike. Unahakikisha moto unaweka mdogo mdogo, sio mwingi. Tunaziacha tomato zitokotee na nyama. Sasa hivi tunatia Royco cubes zetu kama unavyoziona mbili, kwa ajili ya kuongezea testi kwenye nyama yetu. Tunatia mixed spices kijiko kimoja kidogo. Tunatia garam masala kijiko kimoja kidogo. Tunatia beef masala kijiko kimoja kidogo. Hizo zote ya kuleta ladha nzuri kwenye rosti letu hili la kima ya lasagna. Tunatia Pilipili manga kidogo, tunavikoroga, tunaendelea kuvikoroga kama mnavyoona, na rangi nzuri ya kuvutia. Tunaendelea kuacha nyama ipato. Tunatia tomato paste kijiko kimoja kikubwa chakula, naichanganya ili kubadilisha rangi igeuke kuwa nyekundu, iwe rosti la kuvutia kwenye lasagna. Tunaacha iendelee kutokota. Ni mapishi rahisi kama nilivyosema awali. Tunatia na dania kiasi, hatutii nyingi kwa sababu nyingine tutaimwagia juu ya lasagna kama mnavyoona. Sasa hivi ipo tayari, tutaiepua. Tutaonesha namna ya kutengeneza cream ya lasagna. Tayari sasa hivi tumeshabandika sufuria yetu kama mnavyoona, tunapika lasagna cream. Tunatia maziwa fresh milk kikombe kimoja ama size ya glass moja ukipenda. Tunatia black pepper kiasi, tutii nyingi. Tunatia unga kijiko kimoja na nusu, tunakoroga ili isipate kushikana, isifanye magumbo. Unaweza kutumia mchapo ukitaka kwa ajili ya kuchanganyia. Uachilie mkono na hakikisha una ikoroga mpaka itakapokuwa imevutana. Kama nilivyowaambia, mnatumia mchapo kurahisisha kuchanganya unga wako na maziwa kwa kutengeneza lasagna cream. Unahakikisha unaukoroga mpaka unavutana, itakuwa imeiva, maziwa na unga umeshikana na black pepper. Tunaendelea kukoroga na mchapo, utakani kuacha mkono. Tayari kama mnavyoona cream yetu ya lasagna iko tayari, tutaiepua. Tutaonyesha namna ya kuzipika lasagna zetu. Sasa hivi tumebandika sufuria yetu kama mnavyoona, maji yanatokota. Tunazitia lasagna zetu kama mnavyoona, tunazitia ndani ya maji ambayo yanachemka. Tunatia na mafuta ya uto kwa ajili zisishikane. Tunazikoroga, hatuziachi sana kwenye Kwenye maji tutazitoa kwa ajili ya kuzitia kwenye oven. Tumetia mafuta ili kwa ajili zisishike. Tunapokuwa tunazimimina maji ziwe zinaachana moja moja ili tupate kuzipanga kwenye baking tray yetu. Kama unavyoona zinaendelea kutokota. Unaona zinaachiliana moja moja. Unatakania huo unazigeuza ili ziwe mbalimbali. Tunaziacha ziendelee kutokota, tutaonesha namna tukiwa tushazimimina maji. Sasa hivi kama mnavyoona ziko tayari, tunazimimina maji. Tutawaonesha tukiwa tunazipanga kwenye baking tray. Hii ndiyo baking plate yetu kama mnavyoona tayari ilikuwa tumeshaanza kupanga. Sorry nimesahau kuonesha kuanzia mwanzo, lakini tunaendelea. Na kama mnavyoona tumeweka kima chini, tukaweka na lasagna zetu kama mnavyoona. Sasa hivi tutaonesha vile tunafanya. Hii ni kima yetu, tunaimwagia juu ya lasagna yetu. Unahakikisha unaipangilia vizuri. Sema sisi tu, yani nimekosa ile baking tray ile ambayo inatakaniwa ya lasagna yenyewe, umeona natumia hiyo. Tunatia sauce ya cream ile tulioipika ya lasagna juu yake. Hii inasaidia lasagna inakuwa inashikana kama unavyoona, na rangi nzuri ya kuvutia. Kwa juu unanyunyizia dania unavyoona, na cheese, mozzarella cheese unawekea kwa juu. Tunaendelea tena, tunachukua chips zetu za lasagna tunapangilia kama unavyoona tunavyoipangilia. Tayari kama mnavyoona tulivyopangilia makaroni ya lasagna, tunatia kima yetu. Ni mapishi rahisi Nahakikisha kima inapakika kila sehemu. Tunamalizia tena na cream. Tunaweka mozzarella cheese. Tutaonesha tutakapoiweka kwenye oven. Tutaonesha tutakapoitoa kwenye oven, mwanzo mpaka mwisho wa mapishi yetu ya lasagna. Tayari kama mnavyoona, hii ndio lasagna yetu. Sasa hivi tunaifunika na aluminium foil. Kama mnavyoona, tunaenda kuiweka kwenye oven, tutaonesha. Hivi tunaitia kwenye oven. Moto tumewashia wa 360. Tutaifunika, tutaiacha almost 1 hour. Tutakuja kuitoa, tutaonesha lasagna yetu itakavyokuwa tayari imeiva. Hii ndio lasagna yetu kama mnavyoiona. Tumeshaitoa kwenye oven. Ina rangi nzuri ya kuvutia. Tutaonesha tukiserve lasagna yetu.